Kwanza, hakuna ahadi ambayo hutolewa. Kwa hiyo ni uongo. Ni uongo. Na sikujua jambo hili liliulizwa jana, lakini sikujua linaulizwa katika muktadha gani, kwa sababu mwenyewe hakuwa open. Nianze kwanza kwa kusema kwamba ni kawaida kuwa na fluctuation. Kazi zinakuja nyingi, zinakuja chache, zinakuja, hakuna kiwango ambacho kimeshawahi kuwa standard. The lowest tuliokuwa nayo ilikuwa ni kazi 300 na kitu, nadhani 340 au 50, na the highest ni kazi 900. Kwa hiyo zinakwenda zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Lakini namba mbili, kama nilivyosema, sisi huwa hatutoi ahadi ya zawadi kwa sababu hizi ni tuzo na tuzo ni trophy. Hicho ndio kitu muhimu kwetu, mtu apate trophy na apate certificate ya kumtambulisha. Kwa hiyo hakuna ahadi ambayo huwa mtu anapewa. Kwa hiyo watu labda kama huwa wanakaa wana imagine kwamba watapata hiki na hiki, hayo ni ya kwao. Kwa kweli sisi kitu tunachokusudia ni kutoa ile trophy, yani ile ngao ile na certificate. Hicho ndio kinachokutambulisha kwamba wewe umetambuliwa kwamba mwandishi bora. Kukiwa kuna rasilimali za kutosha, tunaweza tukatoa sasa zawadi. Tunaweza tukatoa zawadi. Kwa hiyo zawadi inaweza ikawa ni pesa, zawadi inaweza ikawa ni kitu, kulingana na kamati ya maandalizi itakavyokuwa imeamua. Maafisa wanaosimamia shughuli hii huwa wanawasiliana na wahariri na press clubs, viongozi wa press clubs na waandishi kujua wamepokeaje na hali imekuwaje. Kitu ambacho kilikuwa kikisemwa ni kwamba watu wengi walisema hawakuona kwamba wanaweza kuwasilisha taarifa zao kwa sababu zilikuwa ni za PR, na walijua kwamba PR haiwezi kupita katika mashindano haya. Kwa nini mmekuwa mkiandika habari zaidi za PR? Majibu yalikuwa kwamba sasa hivi kuna woga sana, na woga huu umesababisha investigative journalism imepungua, na baadhi ya mambo watu wanaepuka kuyaandika. Kwa mfano, mambo yanayohusu haki za binadamu watu wanayakimbia kuyaandika. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo walitoa. Sasa hizi za vichochoroni hizi za zawadi mimi sizijui, na kwa sababu huwa hatuna ahadi yoyote. Mpaka sasa ukiniuliza mimi sasa hivi mtatoa zawadi gani, sitakwambia, kwa sababu hilo huwa sio lengo letu. Kwa hiyo hakuna anayejua, lakini watu wamesema wamejipima kazi zao wakaona hazifai kutumwa kwa sababu ni PR, na ni kwa sababu kuna woga sana hivi sasa katika kufanya hard hitting journalism. Huo ndio ukweli.